Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, ku like, share pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kuna habari ambazo nakujuza hapa mtazamaji wa Baharia TV, ambayo endapo kama kungekuwa na chama cha upinzani chenye nguvu zaidi, basi CCM ingekuwa ishaondoka madarakani. Na haya ni maneno ya Chahali ambaye yeye ni mwanasiasa huyu ambaye amekuwa akizungumza zaidi kuhusiana na yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni. Sasa nikinukuu hapa kupitia kwenye mtandao wa X ambao ulikuwa ameandika hapa, anasema kwamba isitoshe tu kusema kuwa light kungekuwa na upinzani imara, CCM ingekuwa bye bye. With or without hiyo katiba mpya, watu wengi tu wameichoka sana, lakini wanakosa mahala pa kujishikiza. Kwa kiasi kikubwa wapinzani wanaongea wao kwa wao ndani ya vyama vyao, bati kura zipo nje ya vyama. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza hapa Chahali mara baada ya kuweza kuona namna ambavyo CCM imekuwa ikiendesha sera za nchi hii, lakini pia imekuwa ikifanya mambo yao kwa usiri mkubwa zaidi, huku watu wengi wakiwa bado hawana imani na Chama cha Mapinduzi CCM, lakini vyama vya upinzani pia wamekuwa watu hawaelewi ni kwa namna gani wanaweza kupona kupitia vyama hivyo, maana wao kwa wao wamekuwa wakizungumza. Sasa nikipitia comment za watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa Chahali amekizungumza, mtu wa kwanza akasema watu wengi wapo wapi? Kwa tafiti ipi mlioifanya? Kwa sampuli ipi? Na nataka nikupe mfano tu. Mimi nilikuwa chuo jana tu hapa, umoja wa wana CCM ilikuwa ni asilimia 90 ya chuo chote, asilimia 10 wamegawanyika kwenye vyama vyote. Taarifa hiyo ni ya uongo ama ni la? Lakini mwingine anasema mwambie kwa upinzani huu wa Chadema CCM wakubali tume huru tuione. Mwingine akasema kwamba Chadema yenyewe hata mhasibu wa kuandalia mahesabu yao ya ruzuku hawana. Mwingine anasema waambieni CCM walete katiba mpya na tume huru tuone kama wanajiamini, sio hii tume huru ya mchongo walioifanya mabadiliko ya jina tu, lakini ndani yake mambo ni yale yale. Mwingine akasema kauli moja ambayo wana CCM wengi wanaitumia hii nchi, viongozi wa siasa hawazidi 20. Kama ukichukua rais, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri, kwamba hakuna chama kina watu 20 kushika dola isipokuwa CCM. Nafasi nyingine zote ni watumishi wa umma. Hofu kwa watu wengi zaidi kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine akasema huu ndo ukweli, maana kuna chama wananchi wanakitegemea, ila wao wamekuwa wakiongozwa na kanisa. Inasikitisha kwa kweli, udini utatumaliza sana. Ndo maana Zitto alifukuzwa kwa kuwa yeye ni Muislamu, halafu anatafuta kuongoza chama ambacho kanisa ndo wanakitumikia katika ajenda zao. Mwingine anasema nakuelewa sana mzalendo, katika usemaji ndio hali iliyo juu. Cha kuongeza ni kwamba sehemu kubwa ya demokrasia inayosubiriwa nje ya boksi ni tofauti na ilivyo ndani ya boksi, kwa maana ya vyama vyetu vya upinzani ndivyo inafanya kipindi upinzani wa nchi yetu unakuwa kama nyuki na mashineni. Mwingine akasema jasusi huyu kutumia logic ipi inachoonyesha nchi hii jinsi vyombo usalama vinasimamia CCM, hata tuchague vyama vingine wao wataiba mchana kweupe. Hii nchi kwa wapinzani ni uhaini tu. Mwingine anasema huo ni uongo, kuvutana kuhalaisha haya maneno yenye kwanza uwekewe uchunguzi huru na uchaguzi huru, tume huru, halafu wananchi tuchague viongozi wetu kwa uhuru wetu, halafu kura zilindwe vizuri, atangazwe mshindi halali, tuone uhalisia kama wana CCM atashinda hata ya kijiji. Waacheni kujipa usemaji wetu wote. Hayo ni maneno ambayo watu wameendelea kuandika pia. Mwingine akasema kwamba hizo kura hata zingekuwa wapi, kwani zinahesabiwa na nani bila tume huru ya uchaguzi inayoaminika na iliyo na weledi pamoja na sheria stahiki, uchaguzi hauna maana yoyote. Mwingine akasema nawe kama umechoka, contribution yako ni nini katika kuleta hayo mapinduzi? Au unamwaga bla bla tu za uchawa? Unataka ulale tu na watu ndo useme namna ambavyo watu wamekuwa fanya mambo hayo. Mwingine anasema huyu naye ni chawa tu, uchaguzi unapolwa kila uchao, watu wanapotezwa, kuumizwa, yeye binafsi mchango wake ni upi? Lakini mmoja wa mwisho akasema kwamba labda kama akili haipo sawasawa, kwani walizaliwa na CCM, wakipata akili watajua wanayo yazungumza. Mwingine akasema katiba mpya, tume huru ya uchaguzi ndiyo itajulisha tuna vyama vya upinzani au hatuna. Ukiona mtu ana maneno ya kuchungulia nje, ujue maneno yake pia yanachungulia nje, hayana maana. Kwa utafiti gani aliofanya? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.